Tuna yazungumza katika mambo ambayo tujitahidi tuyafanye, ni machache sana, ni mambo takriban yatakuwa manne au matano, lakini katika mwezi wa Ramadhani tujitahidi. Katika moja ya sunna ambazo tumefundishwa mwezi wa Ramadhani, kabla ya kufuturu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua zao Mwenyezi Mungu hazikatai, anazipokea haraka. Thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu Mwenyezi Mungu dua zao anazipokea haraka. Katika hao wasaimu inda fitrihi, na mtu aliyefunga pale anapokuwa ana futari. Kwa hiyo katika moja ya sunna ambazo zimetupotea ni sunna kabla ya dakika 3, 4, 5 unaweza ukakaa ukanyosha. Kwa mfano uko msikitini hapa, nyosha mikono yako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu mambo ya kheri. Yani kama dakika moja dakika mbili inaweza ikaadhiniwa, ni wakati ambao milango ya dua iko wazi, na Allah ameshatoa ahadi, na ahadi hii itaondoka mpaka kiyama. Allah ashasema uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni ama nitakupeni. Kwa hiyo ni sunna tusikimbilie kufuturu kwanza, lakini tujitahidi sana tuombe dua. Tuombe dua sana, ni muhimu sana, kwa sababu dua ni mustajabu wakati ule, ni hadithun sahih. Katika hao watu watatu, mtu anaweza kauliza hao watu watatu ni nani? Miongoni mwao ni mtu aliyefunga, lakini walmusafiru, na mtu anayesafiri, lakini ni safari ile ya halali. Kwa mfano mtu anakwenda katika biashara zake, labda anaondoka hapa anakwenda Dubai, anakwenda kuchukua mzigo wake wa biashara yake, anakwenda hapa anakwenda Hong Kong, anakwenda China, ama anakwenda Mbeya kuchukua mchele, ama anakwenda Morogoro kuchukua magimbi, ama anakwenda Pwani, pahala popote ambapo ni safari, anakwenda kuchukua mzigo kwa ajili ya riziki yake. Huyu dua yake ni msafiri, inapokelewa. Na sisi ndio tunatakiwa sisi atuombee dua. Maanake tumezoea kwamba msafiri bana niombee dua bana. Hapana, msafiri ndio atuombee dua, yeye dua yake ndiye inaipokelewa. Kwa hiyo ukimkuta msafiri, hata kipindi kile cha wakati wa haji, safari za haji imeshakuwa ni mazoea, tunakusanyika kwa mtu labda ametualika chakula, bana wewe ndio msafiri bana, tuombee dua. Kisheria yeye hasa ndio atuombee dua, kwa sababu yeye safari tukufu sana ya kwenda haji. Lakini mtu anakwenda safari, kwa mfano mtu anakwenda India, anampeleka mgonjwa, atuombee dua, na dua ya mgonjwa ni mustajabu. Kwa hiyo dua ya msafiri inapokelewa. Mtu mwingine katika hawa watatu ambao ni watatu, walwalidu liwaladihi, mzazi anapomwombea mwanaye dua ni mbaya ama nzuri. Dua ya mzazi ni sumu, ndugu zangu. Wallahi, mzazi akikuombea dua mbaya kwa kosa ulilomfanyia, hutoki salama. Utaombewa dua zote, utafanyiwa ruqya zote, utafunga Alhamis na Jumatatu, huwezi kupona mpaka umuombe radhi baba au mama kwa kosa ulilomfanyia. Dua ya baba na mama ni sumu sana. Ama dua ya ndugu yake baba, baba mkubwa ama baba mdogo, ama dua ya mama mkubwa, mama mdogo, kwa sababu walkhalatu bimanzilati al-um, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mama mkubwa ama mama mdogo anachukua nafasi ya mama, ama baba mdogo au baba mkubwa anachukua nafasi ya baba mzazi. Kwa hiyo hao watu, ndugu zangu, katika moja ya matatizo makubwa hivi sasa tunayokabiliana nayo, wengi wetu kwa wazazi hatuko tena, hatuwaheshimu wazazi, na ndio maana wakati mwingine tunakosa baraka katika maisha yetu. Unapanga mambo yako hayaendi, unapanga mambo yako hayaendi. Wazazi. Lakini mwezi wa Ramadhani tujue baba na mama wanakula nini, wanafutari nini, daku yao ni nini. Baba na mama kabla ya watoto na mkeo. Kama baba na mama wapo hai, hao watu ni wa kwanza. Waabudu llah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, Sura 4 aya 36. Mwabuduni Allah Na msimshirikishe na chochote katika ibada yake, lakini wazazi wawili wafanyieni wema. Wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuhusu wazazi wake, baba na mama. Allah anasema katika Suratul Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako kuto kumwabudu isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsan, wazazi wawili, baba na mama. Wallahi mama anaposema amin, akasema mwanangu, kwa haya unayonifanyia mwanangu, wallahi niko radhi na wewe mwanangu, malaika wanaitikia amin. Na kama baba anakuridhia anasema mwanangu, kwa haya unayonifanyia, kiasi unachopata mwanangu, mimi moyo wangu uko radhi kwako duniani na akhera, malaika wanaitikia amin, amin, mpaka dua inafika katika arsh. Allah anauliza, enyi malaika zangu, nini kimetokea? Asema, ya Rabbi, kuna mzazi amemuombea dua njema mwanaye. Tujitahidi wale ndugu zangu, wale ambao bado wazazi wetu wapo hai, ima ni baba au mama, hao tung'ang'aniane nao, tung'ang'aniane nao. Na Mtume sala salam, hadithi katika Darajatul Hasan anasema, rawahu Tirmidhi, ni Darajatul Hasan, anasema ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu man yukrimuhu inda sinnihi. Kijana kama atamuheshimu mtu mzima kwa sababu ya utu uzima wake, si baba yake, si mjomba wake, si babu yake, si mjomba wake kabisa, ama si mama yake, si shangazi yake, si mama yake mdogo mkubwa, wala si baba mzaa bibi mzaa baba, yani kwa sababu huyu ni mtu mzima akamheshimu, illa qayyada Allahu man yukrimuhu inda sinni, naye Mwenyezi Mungu atamwekea huyu kijana atakayekuja kumpa heshima wakati wa utu uzima wake. Maana yake ni kwamba Allah hakutoi duniani mapema mpaka anapatikana kijana tena kama huyu, na wewe wakati huo unaitwa kibabu. Unamwona tu yule mtoto hakujui kabisa, unamwona namna anavyokuenzi na kukusaidia yule mtoto, si wako, si mjukuu wako. Sema ah, alhamdulillah mwanangu, asante mjukuu wangu, asante mjukuu wangu. Lakini huwezi kujua ulichokifanya ulipokuwa katika ujana wako, uliwahi kumfanyia mtu jambo jema. Na unapoona baba, watoto wanakuzunguka sana, mama, watoto wanakuzunguka kila wakati, wanataka kujua hali yako, basi mama wewe au baba wewe, uliishi vizuri na wazazi wako. Baba wangapi wamepigwa na watoto wao? Nadhani kila mtu ana story, kila mtu ana story kwa wakati wake. Mama wangapi wamepigwa na watoto wao? Unamkuta mama anazodolewa na mwanaye wa kike ama wa kiume, ambia mama, usinizingue mimi, mimi naweza nikakuweka vibao mimi, na anampiga vibao mama yake mzazi. Watu wanasema astaghfirullah, astaghfirullah, toba ya Rabbi, huyu mtoto amelaaniwa. Kumbe ikisoma historia tunawatafuta watu wazima, kama tunamuuliza mzee, vipi? Anasema ah, yule mama aliwahi kumpiga shangazi yake yule. Baada ya kupigwa naye anamalizia siku zake. Sio, tumeelewana ndugu zangu? Ni hatari, ni hatari. Wazazi wema ni hatari, ni hatari sana. Kijana mmoja aliwahi kumfanyia ubaya baba yake, alimkera sana, yeye akaona ni kero, basi alimchukua yule baba, alimpeleka porini, akamwambia baba, twende nikakufanyie mambo mema. Kaenda naye, kumbe kufika kwenye mti akaenda akamchinja, akarudi. Anarudi nyumbani yuko vizuri tu, akaanza kulia pale, baba, baba, simuoni baba, kenda wapi baba, kenda wapi? Watu hawajui ukweli, wakamsaidia kumtafuta baba yake. Akawa anajifanya kama anazunguka huku anazunguka huku, watu wakaenda wakampata baba, akachinjwa. Miaka 800 iliyopita hakuna kipimo cha kupima kwamba huyu kauawa na nani, hakuna kamera. Akaja akazikwa baba. Baada ya kuzikwa, matanga ya siku tatu yamekwisha. Basi yule bwana mtoto anaendelea na shughuli zake za kawaida. Akaja akapata watoto. Allah amemweka yupo hai, anafikia utu uzima, anaumwa.
Mwanaye akampeleka naye akamchinja pale pale alipomchinja baba yake. Ndivyo inavyokuwa. Sasa kila unavyochinja na wewe unachinjwa, unavyochinja na wewe unachinjwa, kama vile unavyoua na wewe ipo siku, ipo siku. Sasa hawa ni watu ambao, kwa hiyo watu watatu ndugu zangu, lakini mahalu shahidi ni wapi? Mtu aliyefunga, ima ni funga ya Ramadhan ama funga ya Jumatatu. Kwa mfano, kuna watu watafunga kesho Jumatatu ama Alhamis, ama kuna wengine bado wanaendelea kufunga Shaaban. Tafadhali, kabla hujafuturu chochote, nyanyua mikono. Dua yako ni muhimu sana sana sana. Ndio maana ukienda msikiti wa Maka na Madina wakati ule wa kufutari, utawakuta watu kabla ya dakika 3-5, hata ukitazama utakuta kuna wengine.